Ilo dede liangalie tu hapo hivyo hivyo na macho. Yes. Wanaliita mbu watatu. Ha. Litakuwepo hewani hivi punde na sauti ya mjukuu mwana wa Mbambadu. Alafu ni la kipori, lina episodi chache tu. Lina episodi chache sana yani. Hazifiki hata 40. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweze kunipa shavu na sapoti. Maana lina mtiti katika mititi. Wakati unapofika kwa kufunulia aliyojificha, basi na wewe lazima uweze kuinua masikio yako na macho yako vizuri ili uweze kupata utambuzi na kutambua yaliyojificha ni yapi. Hapa tunakwenda mbele na The Kick katika sehemu ya 5. Yes. Ni mjukuu ndio yuko kwenye microphone bila shaka, kwa hiyo usio na wasiwasi wote. Mwana mbamba anazidi kutaradadi bila shaka na nazidi kuwachoma roho wenye roho mbaya, watajua wenyewe. Mimi nakandamiza mbele mbele, yani mbele mbele yao, ndo maana ya mbele mbele. Katika sehemu ya 5 hii hapa, mzigo ni The Kick. Twende tutaradadi kwanza sehemu ya 5 hii hapa. Yes. Mambo haya.
태풍아,
Anaambia Typhoon, mimi niko ndani kuna huo mjengo huko kwa wapi?
형 걱정 말고 알겠지?
Naogopa. Niaminie.
형 구해줄 테니까
Sawa? Nakuja kusaidia.
걱정하지 마.
Usijali. Mara kakutana na Nyomi. Dogo anasema mimi nina njaa.
오빠?
Nitakununulia chochote unachotaka.
완전 쏜다.
Kwa nini unataka kula nini?
얘기해봐.
Sema unataka kula nini? Nataka pizza. Pizza, hamburger. Nimekariri hamburger. Josephus, nataka Josephus.
똥냥.
Tomie ngugu.
너 그런 것도 먹을 줄.
Pumbavu, tomie ngugu sio mtoto chakula hicho. Chocolate nimekariri. Candy nimekariri. Chips mayai baba. Kwenye chips hapo simu ikamenyofoka kwenye mikono huyu bwana. Kumbuka ni sehemu ya 5, ngoma inazidi kusonga mbele. Typhoon anaambia usisahau kuku ambaye atakuwa amekaushwa, fried chicken, yani kuku aliokaangwa ambaye ana chumvi yake vizuri. Bahati mbaya ni kwamba brother pamoja na kumhakikishia mdogo anakuja, lakini alilemewa na kipigo. Sasa mzee huku ndo amekuja kuiba ile beto. Wanasema ni siku ya wali kuliwa, mchele kupakuliwa. Dada ananyosha yoko hewani hiyo. Jipange na yoko kama hizo, zikiingia kwenye koo hizo lazima ukasalimia ukoo wa kwenu. Jomba anaiona ile kisu ile pale. Huyu ni tajiri ambaye anaitaka hicho kisu. Yaani yeye lengo lake anataka tu hicho kisu original, hataki kile fake ambacho anakitumiaga. Ana hela yake anataka kile OG. Kile pale. Lakini je, wataweza? Mzee ndo huyu hapa. Binti yuko hapa ambaye tayari ambaye anajulikana kwa masarakasi ambaye atabadilisha hichi kisu. Yeye ambaye ana kisu feki ili kuchukua kile kisu original. Alifanya beki moja akachukua kile feki, akachukua kile original akaweka feki. Watu makofi! Jamaa kaondoka kwa sababu anajua imeisha hiyo. Yule bwana anayetaka kisu alishaondoka, akajua tayari imeisha. Ana haja gani kukaa hapo? Wanayecheza mchezo wa acrobatic hawa hapa. Mzee akamwambia kamatiwa kisu hicho hapo. Binti yake wa kwanza anapiga sarakasi balaa. Huyu ni wa pili kutoka Taiwan. Sasa inabidi waondoke ili kumkomboa mtoto wake, maana mzee ili amkomboe mtoto inabidi apeleke kisu.
것 같은데?
Nafikiri kwamba ndo wenyewe. Twendeni jamani, twendeni kwa sababu ni hatari.
가만히 있어. 일단 나 혼자 들어간다.
Huko ndani mimi nitaenda mwenyewe kama walivyosema mwanzo. Hasa mambo utaendaje peke yako?
네가 그러니까 애들도 팀 얘가
Ndio kawaida yenu. Kila siku nawaambieni mimi ni baba yenu, nikiamua jambo mkubali, hamtaki. Kaeni hapa.
오케이.
Sawa, lakini kuwa mwangalifu.
조심해.
Baba anawagombeza, sema dakika 10 zikiisha kama sijaja, wapigieni simu polisi.
아 그럼 뭐 시동 켜.
Mumwe, wewe utatoroka na familia yangu, ambaye nenda, mimi niko hapa.
어떻게 될지.
Mumu amekaa hapo akimuona baba anatangulia na hilo beto. Apeleke hilo beto familia.
너 아빠.
Taimie, wewe utafuata kama baba yako alivyosema, sawa? Mimi naenda huko. Sawa. Mumu. Mama akaanza kuwa wa kwanza kuondoka. Ina maana hii familia haimsikilizaji baba. Alivyoanza mama, akaja mtoto ambaye amebaki kuwa wa kwanza. Anko Mumwe, najua naona nataka uondoke, sepa. Usiniletee mikerere hapa. Wameondoka wote. Sasa Mumu anajikuna kichwa. Yule anaenda mwisho. Hii ni familia ambayo isikilizagi. Kwa hiyo hawa ni kiazi cherema wote. Yaani hamna mtu huku ndani ambaye anaweza akasikiliza mwenzake.
Binti kaanza na mtu. Yeye ndo wa mwisho kuingia. Fika hapa mara anakutana na pipe. Kwenye bastola bana, umbea lazima uishe. Huyu ikabidi aletwe mahali familia yake ipo. Taemi! Uko salama? Kwani usikilizaji ukiambiwa? Na wewe je? Si nilikwambia usije? Mzee anamgomeza mkewe.
아주 좋았어.
Ah. Ila kwenye ile show ilikuwa nzuri pale kwenye show. Jamaa anazungumzia show. Show ilikuwa babu kubwa sana.
어딨어?
Mtoto wangu yuko wapi? Shusheni mtoto wake huyo. Taifoni! Baba, mama!
괜찮아?
Mwanangu jamani, mnamningizaje hivyo kama chakula?
야, 어?
Mara ghafla analeta Taiwoni.
태영아,
Taiyongo anaitwa Taiyongo. Unafanya nini? Taiyongo kumbe ndo wa kwanza kushikwa kuliko wenzake wote. Ina maana alivyotumwa na baba akamlete Chali, yeye ndo alikuwa kwanza kushikwa. Taifoni ameshashikwa, Taioni ndo huyu hapa.
네가 원하는 거 가져.
Tumeshakupa unachokitaka.
어떻게도 상관없어.
Sasa nifanyie unachotaka chochote, lakini acha familia yangu iondoke.
부탁한다.
Na kuomba, unaomba.
부탁이다. 근데 부탁하는 자세가 마음에 안 들어.
Lakini hakuna show yenye heshima kama neno kunaitwa kuheshimiana.
이라도
Pigeni magoti muweze kuclean hapo. Niache niende, niache. Mzee anasema mimi niko tayari kupiga magoti mbele yako. Baba usipige magoti. Baba akapiga magoti. Niruhusu nifanye unachokitaka. Acha familia, kaa pembeni pumbavu. Mzee anamgombeza mtoto wake. Hawa inaonekana kila mtu ana wivu na mwenzake, wana wanapendana ndo maana yake.
아니,
Hapana.
가족들은 끝까지 같이 있어.
Hii familia inapenda sana kukaa pamoja.
묶어.
Hebu wafungeni kwanza ili waweze kwenda pamoja. Wanaenda wapi sasa? Hilo anatakiwa waende pamoja. Huyu jamaa akachukua ile kisu akaenda kuweka kwenye gari yake moja safi, akisubiria safari ya kuondoka. Lakini kumbe Mr. Mumu yuko anasomea ramani kile kitendo kinachoendelea pale. Kisu hicho hapo kimewekwa kwenye ka brief fulani hivi kadogo kwenye kesi, ndo manake. Ukimwona Chilipo jamaa anambeba, nendeni mkafurahi, kuleni bata, kesi imeisha. Sasa jomba anarudi kwenye gari ili aondoke zake. Lakini kucheki ndani ya gari kale ka briefcase ya kapo, akagundua kisu kimeenda. Anasema Chris imeenda wapi? Anatafuta vizuri, anakumbuka Chris haipo. Mara kuna Land Rover inaondoka. Ile Land Rover ile inaondoka na Chris, Fuata gari hiyo. Picha lina chenchi baba. Ngoma sasa lina chenchi, ni mambado wenyewe. Ni kisanga. Ha. Fuateni huyo popote atakapokwenda. Watu na aria zao na Range Rover inabidi kufukuzia. Imekwenda wapi gari ambayo inaonekana ni Land Rover? Sasa Mumu yuko na hichi kisu anakikagua. Ni kisu cha aina gani hichi?
ไม่ได้เรื่องจริงนะ
Anasema watu wanateseka kwa sababu hichi kisu cha kijinga. Kisu chenyewe hata sielewi kazi yake ni nini na ni kisu cha nini. Mara Mumu, Anko Mumu. Lakini bahati mbaya ni kwamba baba na familia yote tayari walikuwa wameshawekwa chini ya ulinzi na mzee amefungiwa bomu kubwa kweli. Hii ilikuwa sio hali ya mchezo mchezo, bali ilikuwa ni hali ya hatari. Mara sauti inasema, wawa, njoo tukomboe. Walikuwa wamefungwa wote wafia hapo. Wawa alikuja akawafungulia watu wote ambao walikuwa wamefungwa na kamba.
마,
Wote huko salama, sema usiniguse mimi. Wawa ndo anasema.
하지 마! 잘못하면 다 죽어. 자, 지금부터
Anasema nisikilizeni kwa makini.
들어.
Hapa nilipo bomu tayari linazidi kutaradadi kwenye mwili, sekunde zinazidi kusogea.
무슨 소리예요?
Baba, tulitaka tuondoke wote.
아빠 말 한 번만 들어라. 빨리 가족들 데리고 나가.
Mzee anasema haiwezekani. Mara zote mnakuwaga mnisikilizi, nisikilizeni. Mija anasema chukueni familia yangu na muweze kuondoka, kwa maana hapa niliko niko kwenye wakati ambao hauwezi kusemekana vizuri.
데리고 빨리 나가. 빨리 나가.
Chukue familia yote nzima na muweze kuondoka nayo.
빨리 나가.
일단 나가자.
Pumbavu, kama babako alivyosema ondoka.
그래.
Ambia sawa sawa Taimi, najua unanipenda mwanangu, ila huu sio wakati wa kupendana tena.
나갈.
Niondokeni maana nimiache nilipuke, maana mzee asipofukuza familia yake atakufa naye yote. Kwa hiyo ni bora akafa yeye, familia ikapona. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
너도 자식아 동생.
Na wewe unafanya nini? Nenda ukawalinde wenzako haraka. Mzee sasa alipuke hapo, familia iweze kupona.
태양아,
Lakini alimuombea Taenga, yani Taeyongu,
아빠가
nisamee baba yako, nisamee maana nazipinga njozi zako.
너 믿어.
Nimezipinga njozi zako, maana njozi zako ni mziki, lakini nimekulazimishia mangumi. Nisamee sana mwanangu. Charlie akawa anaondoka. Lakini katika kuondoka kwake huku kote kule kulikuwa ni kuondoka tu ili kuwaridhisha wengine. Wanawake wote walikuwa wako mbele pamoja na mama yao na mtoto yule mdogo kabisa. Lakini hao watoto walipotangulia mbele, hao ni watatu, mara ghafla mlango ulifungwa. Tayangi alifunga mlango alikuwa ni kaka mkubwa, wanamuita Tayangi. Lakini Taiwongu ambaye ni mdogo kabisa kuliko wote hajulikani. Mara ghafla Taiwongu alirudi, ambaye kwa nini umerudi? Asema hapana baba, bora tufe wote. Sekunde zimebaki za kuhesabu.
빨리 나가 이 자식아.
Toka hapa, nilishakwambia pumbavu, sio kafa na nakutegemea kurisi mambo yangu. Hapana baba, sielewi hapa, bora tudanje wote. Nilishakuahidi baba.
위험해, 빨리 나가.
Mjinga wewe, ondoka, ni hatari. Wakati anahangaika na hili, sekunde zimebaki kama 7 8 hivi. Ondoka na kuomba, ondoka. Mara kuna mkono ulistopisha cha, yani kamkono kamtoto kadogo ambaye alikuwa ni Taiwongu. Kila mtu anasubiri gomo lilipuke. Mara siwezi kupumua, umenibana sana, siwezi kupumua. Mtoto amestopisha bomu, lakini wao wote hawakujua kwa nini huyu dogo alistopisha bomu.
뭐 어떻게 알았어 이거?
Taifoni, ulijulia wapi mambo ya bomu?
내 게임에 나온
Kutoka kwenye ile video game player ambaye nilijifunzaga kucheza. Ina maana hizi video game player pia zinafunza mizunguko. Kwa hiyo mtu ukiweza kufunzu vile ilivyo, inakufaidisha kujua kile ambacho kimewekwa pale.
이 자식들 진짜 말을 더럽게 안 듣네 이거. 말 진짜 안 듣네 이 새끼 이거.
Halafu wewe usikilizaji kabisa, mjinga wewe. Uko tayari kufa na baba yako mjinga. Anasema ndo tuliamua lakini tumefanikiwa baba. Mama! Familia inakuja kukutana kwa wakati mwingine tena. Mko salama? Anasema ndio niko salama.
니들 나중에 집에 가서 봐.
Anasema bora tungefia wote kuliko kwenda nyumbani. Mama sasa roho inaanza kumuuma alivyomwacha mumeo pale kwenye ile nguzo na bomu.
새끼는
Anasema ile kichaa wetu anaitwa Mumu yuko wapi? Anasema Mumu hatujui.
맞지?
Muda mrefu mwana kaondoka, Mumu yuko wapi?
ว่าเป็นที่ไหน
Nafikiri kwamba atakuwa ameenda sehemu ambako tulikuwa tumeendaga mwanzo.
ค่ะ
Ndio, tuendeni kwa Mumu alipoenda. Sasa tunaendaje?
또 없는데?
Kuna pikipiki inaitwa nini wanaitaga nini zile? Pikipiki ya miguu mitatu. Bajaji, lakini inatela kwa mbele, kuda deki. Mwendo kasi, moto morido ni fire. Sasa Mumu alipofika amekuja zake huku na kile kisu anacho. Huyo hapo Mumu. Mawenge huyo kuliko mawenge wengine wote duniani. Akawa amezama hapo, lakini kile kikosi kinataka kisu kikawa kimefika. Tajiri yuko hapa, ambaye tajiri anasema zungukeni jumba lote hili,
가장 먼저 잡는 놈한테 미화로 100만 불 준다.
nitawalipeni dola za kutosha. Kwa hiyo zungukeni jengo hili, msikubali kisu hichi kiweza kupotea tena, maana tayari kimeshafika kwenye mikono yetu. Na hawa nao na bajaji yao sijui nini wanaita guta, wakawa wameshafika hapa.
이 새끼야.
Hawa hapa, ila ni familia, mpaka mtoto mdogo yuko.
가만 있어봐.
Ikalia ile inaitwa kunaga chuma hiyo. Kila mtu alitafuta upenyo wake. Mlio wa risasi ni mlio mwingine kabisa kwenye milio yote ambayo unayo kuisikiaga. Mlio wa risasi ni kitu kingine, au bomu likilia ni habari mpya hiyo. Basi kila mtu ilibidi atafute kordo kwanza, maana hakueleweki kwenye hili jumba. Lakini Mumu Haijulikani kwa nini ameamua kuja hapa. Dogo alifichwa, sasa anachungulia. Je, ramani inaendaje? Mchongo wa sehemu huu ukoje? Haya. Mama ameona kuna bakora iko pale juu, akaamua ichukue kimangoto. Ehe, nishikilizie mtiti. Mtiti, shughuli. E bwana eh. Haya. Shughuli bwana wewe. Pigwa mtu izageli, hiyo ndo izageli, yani kigoti. Wanamuita wawa. Yes sir. Sasa mjomba kama amekuja sehemu za mafeni feni, kila mahali ni mafeni na majumba ya kufugia kuku. Majumba ya kuku yanahitaji mafeni pamoja na taa kali, ndiko alipokuja. Sasa hapa kuna shughuli nyingine hapa. Ni jumba la kufugia kuku, kwa hiyo lina mafeni nyingi, lina taa nyingi sana. Lakini kumbuka ni sehemu ya 5 na ngoma inazidi kusonga mbele. Wanita The Kick. Hii ni The Kick kweli. Yaani ni zile ngoma ambazo zinaikaga historia. The Kick. Tukutane katika sehemu ya 6 ili tuweze kujua hasa ni kipi ambacho kimejiri zaidi katika sehemu ya 5. Yale majibu sasa ambayo unayataka yako kwenye sehemu ya 6 hii hapa. Twende kazi kwanza. Mwana mbamba yuko mitamboni, kwa hiyo ondoa shaka. Ngoma inazidi kutaradadi taratibu.